Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie ni kikao cha khairi na baraka. Sura hii inaitwa Suratul Kahf na pia inajulikana kama Suratu Ashabil Kahf. Yote Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliita hii sura. Na Al-Kahf kwa lugha ya Kiarabu ni pango, ni cave. Na pango au cave ni sehemu ambayo katika jabali imechimbwa, bimaana kuna shimo kule ndani. Sisi tunajua shimo kwa ardhi, sio? Shimo kwa ardhi unaweza kuingia, lakini ikiwa ni jabali kuna shimo ndani. Sasa hiyo shimo ya ndani ndio hujulikana kama pango, cave. Na sura hii yote imeitwa Kahf kwa sababu ya kisa ama kisa cha vijana hawa, na hao ni vijana ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na aya nyingi imekuja kuangazia hii kisa ya Ashabul Kahf. Niwarudishe nyuma kidogo, niwapatie fikra ni nini iliyotokezea mpaka kisa hii ikapatikana. Katika zama kabla zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa na kiongozi, na huyo kiongozi alikuwa ni mwenye kuwasukuma watu na kuwalazimisha watu wamkufuru Mwenyezi Mungu, na ni fikra alikuwa naye amekinaika nayo kwamba dini ya sawa ni kwamba dini isiyokuwa ya Kiislamu, na Uislamu umekuja kuamrisha watu wamwabudu Allah peke yake, na watu walibebwa na wimbi hilo, na hiyo fikra ikawa watu wamekubali, lakini kuna baadhi ya watu hawakukubali. Na miongoni mwa wale watu ambao hawakukubali ni vijana fitia, young boys. Na hii kisa imekuja kutuonesha kwamba Mwenyezi Mungu athamini imani yako. Haangalii we ni mkubwa, we ni mdogo, we ni tajiri, we ni maskini, we ni kiongozi, we ni mfuasi. Haangalii haya Mwenyezi Mungu, we ni mwanamume, we ni mwanamke. Mwenyezi Mungu angalia imani yako. Mwenyezi Mungu akuthamini kwa imani yako. Hapa tuweza kusema fulani mtu mzima tumsikize, ni mkubwa wetu. Lakini Allah hajaweka vipimo vya kusikizwa watu kwa umri, amewekwa vipimo kwa yule mtu ambaye anayefuata haki. Na vijana hao ni miongoni mwa watu ambao waliofuata haki, japokuwa watu katika mji ule walikuwa hawako tayari kumwamini Mwenyezi Mungu, wala hawakuwa tayari kumwabudu Allah peke yake, bali walikuwa wakiwasukuma wale vijana wamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni kisa miongoni mwa visa vingi vilivyotajwa katika Qur'an. Kisa cha Ashabul Kahf ni miongoni mwa visa vingi vilivyotajwa katika Qur'ani tukufu. There are many stories. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala yutumia uslubu wa visa kutueleza malengo anayoyataka kwetu sisi, kwa sababu tulieleza ya kwamba Mwenyezi Mungu katika sifa zake ni Al-Hakim, ni Al-Hakim. Hasa wako ulama ambao wamefanya bidii wakazikusanya visa vote katika Qur'ani, kisa cha Ashabul Kahf, kisa Dhul Qarnain, Ashabul Jannatain, wamevikusanya visa hivi vote katika kitabu kimoja. Miongoni mwao ni Al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi alayhi. It's called Qisasul Quran. Na waweza kupata kitabu hichi, alhamdulillah, imefasiriwa kwa lugha ya Kiingereza. Waweza kutafuta kitabu hii yaitwa Stories of the Quran, Stories of the Quran. Sasa moja katika hivi visa vilivyotajwa katika Quran, miongoni mwa visa vingi ni kisa cha Ashabul Kahf. Na watu walikuwa wanashaka na hii kisa. Kwa nini?
Kwa sababu vijana hawa walilala kwa muda miaka 300. 300 years they slept. Au zdadu 9, au zaidi ya 300, ikawa imefika 300 na miaka 9. Hasa 300 sana. Wengine wakasema miujiza gani? Wamelala miaka 300. Jambo hili likawa ni adhimu kwa watu. Hasa watu katika hali ya kupigwa mshangao, Mwenyezi Mungu akachukua jukumu kuwaeleza watu yaliyotokezea. Allah akasema, nahnu naqusu alayka naba'ahum bilhaq, sisi tutawaeleza kisa chao, we'll tell you the truth. Mumeshangazwa ya kwamba hawa wamelala miaka 300. Kwa nini musiangalie yaliyokuwa ni makubwa zaidi? Ni nini kilichowapelekea mpaka mimi Mola wao nikawapatia usingizi wapate utulivu? Sasa Mwenyezi Mungu akarudi nyuma, akawarudisha masahaba nyuma na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam apate kuelezwa visa vilivyo namna ilivyotokezea. Ama kisa yenyewe kwa haraka kabla hatujaingia katika tafsiri ya Qur'an, Allah akasema nahnu naqusu alayka nabahum bilhaq, sisi tutaeleza yaliyojiri in details, tena kwa haki, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni allamul ghuyub, ajua yaliyofichika. Sisi hatujui yaliyopata Ashabul Kahf, tulikuwa bado hatujaumbwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa bado hajaja duniani. Hasa hatuwezi kujua yaliyojiri, lakini Mwenyezi Mungu ni allamul ghuyub, ajua yaliyofichika yote yatakayotokezea leo, kesho, ya jana, everything. Allah ni mwingi wa kujua kila kitu, hakuna kinachompita. Al-Latif, Al-Alim, Al-Khabir, Al-Basir, As-Sami. Sasa Mwenyezi Mungu akawa ni mwenye kuambia, akaanza kuwasifu hawa vijana. Mwanzo hawa vijana msishangazwe na usingizi wao kwamba wamelala miaka 300. Mwanzo angalieni hawa vijana nkina nani? Innahum fitya, ni vijana mabarobaro. Amanu birabbihim, wamemwamini Mola wao. Ni vijana ambao walipata challenge, walipata mitihani katika dini yao, na fitna ilipowapata wakawa wana khiari, imma wamkufuru Mwenyezi Mungu ama wamchague Mwenyezi Mungu, wamwamini Mwenyezi Mungu. Allah akasema vijana hawa walinichagua mimi, wakaniamini mimi. Innahum fityatun amanu birabbihim, wakamwamini Mola wao. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaona kwamba waja hawa wamemchagua yeye, aliwaacha? Na yeye Allah akawachagua, akawaongezea uongofu, wazidnahum huda, tukawapatia uongofu uliokuwa zaidi. Hao vijana walishindwa kukaa na watu ambao wanamkufuru Mwenyezi Mungu, jirani zao, marafiki zao, familia yao, jamii yao, nchi yao, kila mmoja mkufuru Mwenyezi Mungu, na wanasukumwa wao wapate kumkufuru Mwenyezi Mungu. Wakaamua kueleza haki, wakasema idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'u min dunihi ilahan laqad qulna idhan shatata. Wakasema Mola wetu ni Mola mbingu na ardhi, na sisi maadamu Mola wetu ni Mola mbingu na ardhi, hatuwezi kukubali kwamba kuna mwingine kando na yeye ndo Mungu anayestahili kuabudiwa. Na tukisema hivyo basi tutakuwa tumefanya makosa makubwa sana. Hali hii haikukwamia kwamba wao kuonesha msimamo wao. Ilifika kiwango wakawa ni wenye kuwarekebisha watu wao. Wakasema haulai qaumuna ittakhadhu min dunihi aliha, hawa watu wetu wamemwacha Mwenyezi Mungu akamfanya anayestahiki kuabudiwa ni mwingine kando na Allah. Laula yatuna alaihim bisultanin bayin, na hawana ushahidi wowote. Hisi Allah ndo aliumba mbingu na ardhi, ndio anayestahiki kuabudiwa, aliyetuumba sisi. Vipi wao waabudu mwingine na hawana ushahidi? Sisi Mola wetu alituumba sisi, aliumba mbingu na ardhi. Ama nyinyi Mola wenu ameumba nini mpaka mumwabudu?
Wakawa ni wenye kuwakanya, wakaambia faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, nani aliyekuwa dhalimu zaidi kuliko mtu ambaye anamsingizia Mwenyezi Mungu uongo. Kisingizio gani? Kwamba Mwenyezi Mungu ana mwenzake. La ilaha illa Allah, wa huwa shirku billah wal iyadhu billah. Wakashindwa kuhimili haya, wakashindwa kuhimili ushirikina na masanamu ambao wanawaona wanachongwa kwa mkono kisha wanaabudiwa wao, ilishindwa kuwaingia akili. Hawa basi wakainuka wakakimbia kwa ajili ya kuhifadhi dini yao, wakatoka mji wao, wakaacha watu, wakaacha mali yao, wakaacha watu wao, wakaacha marafiki zao, wakaacha jamii yao, wakaacha mazingara yao, wakaacha kila kitu wanachokimiliki kwa ajili ya kuhifadhi dini yao. Wakakimbia, wakatoka katika mji ule na nchi ile, wakatoka wakaelekea katika jabali, wakaona pango, wakasema tukae hapa. Kullaha liajli din. Na hii sura tulisema ni sura Makkia au Madania? Mwakumbuka mwanzo wa sura tulisema Suratul Kahf ni Makkia au Madani? Naam jamani, niliuliza mwanzo wa sura, tuliuliza na tukaeleza tofauti ya sura Makkia na sura Madania. Makkia ni ile ambayo ilishukishwa kabla mtume hajafanya hijra. Madania ni ile iliyoshukishwa baada ya mtume kufanya hijra sallallahu alaihi wasallam. Tukatoa sura mfano ambayo iliyoshukishwa ndani ya Makka lakini imeitwa Madani kwa sababu ilishukishwa baada al-hijra. Na mfano nikatoa Suratul Maida, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Aya hii ilishuka katika mji mtukufu wa Makka siku ya Arafa mwaka wa 10 wa hijra, lakini inaitwa Madani kwa sababu ilishuka, haiangaliwi sehemu, inaangaliwa wakati, imeshuka wakati gani. Sasa tukaeleza Suratul Kahf ilishuka kabla hijra, ilishuka kabla hijra. Sasa kupitia hii kisa Mwenyezi Mungu yomwandaa mtume wake na yuandaa masahaba zake ya kwamba ili kuhifadhi dini saa zingine itabidi uache kila kitu ulichokuwa nacho. You must be ready. Kama hawa vijana waliacha mali yao, wakaacha watu wao, wakaacha marafiki zao, wakaacha familia yao, kwa sababu hakuna kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu kama dini. Lingine lote linakuja baadaye. Hasa hii kisa ikawa ni kama ni utangulizi kuwapatia fikra na watu waliokuwa Waislamu ya kwamba nyinyi watu wa Maka ikiwa mwateseka pale, you have a choice, mko na khiari. Khiari yenyewe ni kufanya nini? Kukimbia kwa ajili ya dini, na hivi ndo hijra ikaanza. Sijui kama tuelewana. Kwa hivyo nyinyi kuacha kila kitu, nyinyi msiangalie kwamba wamelala miaka 300. Angalia hawa vijana wameacha kila kitu, wakahama mji wao, wakawahama watu wao, wakahama kazi zao, wakahama makazi yao, wakahama mali yao, kila kitu wakahama, kwa sababu rasil mali ilikuwa ni dini, na wakatoka, japokuwa walipata tabu, hawakupata sehemu kama ile ile, wakapitia tabu. Yote ni haya ni utangulizi kwa mtu yoyote ambaye anayemchagua Allah, ya kwamba ikitokezea kuhifadhi dini yako na dunia yako, tanguliza dini yako, hata kama itabidi upoteze baadhi ya dunia yako. Na hii ikawa ndo utangulizi kwa masahaba. Fikra ikaingia kwa akili yao ya kwamba itabidi ili muhifadhi dini yenu muiache Makka, muache mji wenu, muache mali yenu, muache familia yenu, maadamu hamwezi kuniabudu, dini ndo mwanzo. Tokeni muende sehemu ambapo mtakuwa ni wageni, hakuna watu wenu, hakuna familia zenu, lakini mtaenda kuhifadhi dini yenu.
Hii ndio fikra ya Ashabul Kahf. Baada wao kufanya hijra, wakaingia katika pango. Wa idh i'tazaltumuhum wama ya'buduna illa Allah, wakajitenga na hapo wakapata freedom ya kumwabudu Allah peke yake. Lakini walipata wapi? Je, walipata nyumba kama ile waliokuwa nayo? La, kwa sababu tulisema kwamba dunia yote mnayoona mwisho, wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan juruza, msidanganyike na haya yote. Haya yote ambayo mnayoona majumba na mali yatabadilika kuwa mchanga. Kwa hivyo Allah hakuwapatia mfano wake, bali Allah aliwajalia kwamba haya yote ni mambo ya kidunia, lakini yale niliyoandalia ni makubwa zaidi. Wakamwabudu Mwenyezi Mungu, lakini walipata wapi? Fau ila al-kahf, wakaenda katika pango. Hapo wakawa ni wenye kumwelekea Mola wao katika hali ya uchovu na dhiki waliokuwa nayo, wakawa wamebeba mizigo, wamepanda jabali, wakapata pango, wakaingia pale ndani. Basi hapo masahaba ridwanullahi alaihim wakawa wanapata funzo namna mtu anavyosacrifice kwa ajili ya Allah. Walipoingia pale, kwa sababu ya uchovu, wakaanza kusinzia, wakalala pale, usingizi ukawabeba. Lakini usingizi huo ulikuwa ni usingizi wa ajabu. Walilala kama macho yako wazi hivi. Ndipo Mwenyezi Mungu asema watahsabuhum iqadhan wa hum ruqud, utaona wako macho lakini hao usingizi umewabeba kitambo. Na walilala ikiwa macho yao yako wazi, na Mwenyezi Mungu akawa amewapatia usingizi uliokuwa mzito, na tutakuja tutaona namna Mwenyezi Mungu alivyowahifadhi kwa muda miaka 300. Hizo aya zitakuja. Lakini kumalizia kwa kisa hii, Mwenyezi Mungu akawazindua kutoka usingizi. Wakadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum, wakainuka wakazinduka kutoka usingizi, wakaanza kuulizwa maswali. Katika hali ya kuulizwa maswali baina yao, afwan, wakaanza kuulizana maswali. Qala qailun minhum kam labithtum, qalu labithna yawman au ba'da yawm, tumelala muda gani? Mbona usingizi umetubeba, tumepitikiwa. Wakiuliza labda siku moja, maybe kwa sababu ya uchovu na kukimbia na hofu na kupanda jabali na kuingia huku na mizigo yetu, labda tumelala siku moja au siku mbili au baadhi ya siku maybe. Lakini hawakujua kwamba wamelala muda gani, lakini Allah yajua. Qalu rabbukum a'lamu bima labithtum, Allah yajua mmelala muda gani, na Allah amewapatia usingizi kwa muda miaka 300. Wakawa ni wenye kuulizana, emu tusikia njaa, mtu aenda akatuchukulia chakula. Lakini wakasema ukienda pale, waliyatalattaf wala yushiranna bikum ahada, nenda pale uende pale kisirisiri, wala mtu asikujue wala mtu asikutambue. Kwa nini asijulikane? Innahum in yadhharu alaykum yarjumukum au yu'idukum fi millatihim walan tuflihu idhan abada. Mkienda pale mmoja wao akijua kwamba nyinyi ndo wale vijana waumini mliokimbia, yarjumukum, watawapiga mawe mpaka wawaue, au yuidukum, watawarudisha katika mila yao ya kuabudu masanamu. Na mukifanya hivyo, walan tuflihu, hamutawahi kufanikiwa abada. Mkiingia katika ukafiri na ushirikina, khalas, mutaangamia. Wakafika pale. Walipofika, mmoja amebeba senti kwenda kununua chakula. Walipofika hiyo sehemu, ile pesa akipewa kuchukua chakula kununua, watu angalia hizi pesa zimetoka wapi? Lakini vijana hawajui wamelala muda miaka 300, na Allah ameleta mabadiliko, na yule kiongozi aliyekuwa akielekeza watu wamwabudu wasiokuwa Mwenyezi Mungu na ushirikina alikuwa shaondoka. Mabadiliko yamepatikana, serikali mpya imepatikana, watu wanamwabudu Allah peke yake.
Lakini kisa hawa vijana ilibakia katika vichwa vao, walikuwa wakielezana. Kuna vijana waliomwamini Mwenyezi Mungu walikimbia kwa ajili ya dini ya Allah, walikimbia kwa ajili ya kuhifadhi imani yao, wakaacha mali waliokuwa nayo, wakaacha makazi na majumba waliokuwa nayo, wakaachana na marafiki waliokuwa nayo, wakaachana na familia waliokuwa nayo, wakaachana na watoto na nchi waliokuwa nayo. Walitafutwa kila mahali, walikosekana. Ni vijana walikimbia kwa ajili ya dini yao. Hasa hii kisa ilibakia katika vichwa vya wananchi na ikawa wanaelezana kama katika hadithi. Baada ya miaka 300 yule mwenye duka uliza, wataka nini? Nataka chakula. Hii nini pesa umetoa? Akamwambia pesa zake. Wakaitana, hebu njoo angalia hizi pesa. Okay, nyinyi mtoka wapi? Sasa watu wakaona kwamba ni waumini wenzao. Ambia sisi ni yule tumkimbie yule mfalme. Wakajua ni Ashabul Kahf. Lakini baada ya miaka 300 wakaanza kuitana wote, hebu tupeleke, mko wapi? Sasa wakiona waumini wenzao, yule akamwambia twende tukuone, mwataka kukimbia nyinyi pia mwataka kujificha, twendeni. Akiwafuata. Sasa mji mzima ikawafuata, na mji mzima watu wote ni waumini. Serikali ilibadilika na hali ikawa ni nzuri. Siku moja maadui wana nguvu na siku moja Waislamu wana nguvu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wa tilka al-ayamu nudawiluha baina an-nas. Siku nyingine ni Badr na siku nyingine ni Uhud katika maisha ya wanadamu. Badr aliyopata ushindi ni nani? Mtume sallam. Uhud Waislamu walipigwa vita wakaumizwa. So dunia ni hivyo, na Allah katika baada ya vita vya Uhud Allah alisema wa tilka al-ayamu nudawiluha baina an-nas, siku hizo zinabadilishwa. Leo makafiri wamekusanyika kuwapiga vita Waislamu, kupiga vita Iran, kufanya yote. Itafika siku yetu na sisi mambo yatabadilika. Wa tilka al-ayamu nudawiluha baina an-nas. Hasa serikali imebadilika, Waislamu ndo wana nguvu. Wakafuatana. Wakifika katika ile mpango, Allah akajalia kwamba alipoingia yule kijana amewaletea wenzao chakula, Mwenyezi Mungu akachukua roho zao wakafa. Wakifika pale waona vijana vile vile, na wakifika wameona yule kijana aliyekuwa naye pia amefanya nini? Amekufa. Na wote waliokuwa pale wakawa roho zao Allah amezichukua. Na huyu alipoingia tu na yeye afanya nini? Roho yake ikachukuliwa. Sasa hawa wakasema hawa walikuwa ni waja wema wa Allah. Hasa wakafikiria tufanye nini hapa? Qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida. Unaje hawa waja wema, unaje tujenge msikiti ili tupate kukumbuka? Na hii ni makosa makubwa mtu kufanya, na tutakuja tutaangazia kwa undani. Alhasil, hii ndio kisa kwa jumla, kisa cha Ashabul Kahf. Hasa turudi katika aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aangazia Ashabul Kahf. Mwenyezi Mungu asema, am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba, bali ulidhani we Muhammad, ewe mtume wangu, ya kwamba Ashabul Kahfi, kwamba wale watu wa pangoni, waraqimi na maandishi. Maandishi tutakuja tutaeleza ya kusudiwa nini. Kanu min ayatina ajaba, walikuwa ni ajabu miongoni mwa ishara zetu na alama zetu. Idh awa alfityatu ila alkahf, vijana hao walipokimbilia kwenye pango. Faqalu, walisema, rabbana atina min ladunka rahma, ewe Mola wetu mlezi, tupe rahma itokayo kwako. Wahayyi lana min amrina rashada, na tutengenezee uongofu katika jambo letu, yani tunyoshe mambo yetu. Fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada, tukayaziba masikio yao ya kuwalaza humu pangoni kwa muda wa miaka kadha wa kadha. Itakuja katika aya zinazokuja tutajua ni miaka mingapi, na imetajwa ni miaka 300. Thumma ba'athnahum, kisha tukawazindua, Lina'lama ayu alhizbaini ahsa lima labithu amada, kisha tukawazindua ili tujue ni lipi katika makundi mawili lililohisabu sawa muda waliokaa, kwa sababu walikhtalifiana walikaa muda gani. Wengine wakasema wamekaa miaka kadhaa, miaka kadhaa. Allah asema mimi nitawaeleza wamekaa kwa muda miaka mingapi. Hizi aya utaona ya kwamba kisa Ashabul Kahf ina uhusiano na Waislamu kwa njia tatu: uhusiano na Waislamu, uhusiano kwa watu ambao wanaofanya hijra, na pia uhusiano na hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama sisi Waislamu, funzo kubwa tunayopata kutoka Ashabul Kahf ni kwamba mwanadamu hakuna kitu muhimu katika maisha yake kama dini yake. Na wewe kama mzazi lazima uwalee watoto wako kwa misingi hayo, na una jukumu ya kumfundisha mtoto wako kwamba hakuna kitu muhimu mimi kama mzazi wako, kama wewe kusimamisha dini ya Allah. Yes, wapasi shule, lakini nataka kujua Qur'ani yako umefika wapi. Naam, umeamka mapema umefanya revision, lakini kabla alfajr uliamka uliswali witr, umeswali raka mbili kabla alfajr. Naam, umeamka umeenda, mtoto ameenda mapema shuleni. Wengine mimi nakuja naja Jamia Mosque, naendesha gari naja hapa msikitini kuja kuswalisha, kabla adhana alfajr watoto wako mlangoni, basi nakuja kuwabeba. Huyo mtoto mimi najiuliza ameswali fajr saa ngapi, kwa sababu hata haijaadhiniwa. Sijui kama tuelewana. Wewe kama Mwislamu, ishara kubwa utapata kutoka Ashabul Kahf ni kwamba kila kitu ni duni kwako isipokuwa dini ya Allah. Ikija dini ya Allah utatanguliza hiyo kuliko mengine yote, na siku ukifanya hivyo na yeye Allah atakushika mkono. Lakini kuna sharti, ukimtanguliza Allah na dini yake, kuna sharti tutakuja tujue katika darsa ya leo. Siku ukisema mimi nimemchagua Allah na nimemtanguliza Allah, kuna sharti na kuna siri ambayo lazima ipatikane. Jambo la pili, hii ilikuwa ni utangulizi kwa masahaba, kuwapatia fikra mtu kwamba wacha kila kitu kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, hata kama kule unapokwenda hali haitakuwa ni nzuri, lakini wal akhiratu khairun wa abqa. Jambo la tatu ni kumwandaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hijra, na namna ilivyopata hali ya Ashabul Kahf ilimpata vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kivipi? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alitoka Maka kwa ajili ya dini yake na kwa ajili ya imani, na alipotoka Maka alikuwa na hofu kama vile Ashabul Kahf walivyokuwa na hofu. Na alipotoka Maka aliingia pango Gharu Thawr kama vile Ashabul Kahf waliingia katika pango. Sijui, are you seeing the relationship? Alihama kwa ajili ya dini, wakajificha katika pango Ashabul Kahf, na Rasul sallallahu alaihi wasallam akajificha pia katika akajificha katika Gharu Thawr. Ni sehemu Rasul alijificha, mahali ambapo Quraysh walipokuwa wakijaribu kumua, hapo ndo aliweza kukaa, kisha baadaye akatoka yeye na Abubakar wakachukua safari kuelekea Madina. Hasa this is all preparation for us, all of us. Hii ni maandalizi kwetu sisi sote. Wewe kama mu'min, wewe kama mtu uliosilimu, sisi kama ummatu Muhammad, rasul mal ni dini. Sisi kama ummatu Muhammad, haimaanishi ukitanguliza dini hautapatikana na mitihani na misukosuko. Mitihani yatakupata na misukosuko yatakupata, lakini Mwenyezi Mungu ana njia ya kukupatia uwezo wa kusimama kwa miguu yako. Sacrifices will come. Na hii ilikuwa ni utangulizi kwa masahaba kufanya hijra, na ilikuwa ni utangulizi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile hawa walivyoingia kwa pango, na wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam utakuja utaingia ndani ya pango Gharu Thawr. Ama aya hii yana mwelekeo katika maisha yetu.
Tukirudi katika neno am hasibta, je, umedhania anna ashabal kahf? Tumejua ashabul kahf ni kina nani? Watu ambao walikuwa ndani ya pango. Warraqimi, arraqim bimaana alkitaba, arraqim bimaana alkitaba, na maandishi. Lakini kwa nini imeandikwa, haikuandikwa kitab lakini imeandikwa arraqim? Imeandikwa arraqim kwa sababu yale maandishi yameandikwa kwa namba, in numbers. Walikuwa wameandika namba 1 sehemu waliokuwa, namba 2 wakaandika jina hiyo jabali, wakaandika namba nyingine kwa mikono namba 3 majina ya wale waliokuwa katika hiyo pango. So waliziandika hizo orodha kwa numbers. Ndio maana Mwenyezi Mungu asema waraqim, na hizo namba mlizoziona. Kanu min ayatina ajaba idh awal fitya, fityatun ni vijana mabarobaro, ashabab. Na hii ni mwongozo kwa waumini ya kwamba saa zingine kweli wazee ni watu wakubwa, wana busara, wana hikma, lakini haimaanishi kila siku wazee watawashinda vijana. Kuna baadhi ya hali vijana watakuwa wako sawa, na hii ni miongoni mwa hizo hali. Na Nabillahi Ibrahim alipokuwa ni mwenye kuyavunja yale masanamu, wale waliokuwa ni wenye kuulizana nani aliyekuwa mwenye kufanya haya, qalu sami'na fatan, tumemsikia kwamba kuna kijana yaitwa nani? Yadhkuru yuqalu lahu Ibrahim, kijana anaitwa Ibrahim. Hasa ulama wakasema kweli wazee wana akili, kweli wazee wana hikma, kweli wazee wamekula chumvi na wana busara, lakini haimaanishi kwamba kila siku watakuwa sawa. Hasa hapa ni mwongozo kwetu sisi, kwa sababu kuna baadhi ya watu wamefanya utu uzima na uzee ndo sawa. Akisema mzee basi hiyo ni 100%, lakini Allah amekuja kutuonesha kwamba maneno ya sawa ni kwamba si kila siku wazee watakuwa wako sawa. Na kuna baadhi ya watu wamefanya sisi, madamu wazee wamesema hivi, hatutaki kujua unayosema ni ya haki ni ya batil, hatutaki kujua. Sisi muhimu wazee wamesema nini, wazee walituacha katika hali gani. Na ikiwa wewe mwanadamu utakuwa na tabia kufuata wazee kipofu, kama upofu we huoni, ili hali wao waheshimu, lakini ukafikisha wazee daraja ya kwamba wafuata katika kila hali bilhaqi walbatil, mwisho wako utaingia motoni. Na wengi ambao waliokataa haki katika Qur'ani, Allah tueleza sababu kwa nini watu wengi walikataa haki. Inna wajadna abaana, hivi ndo tulivyopata wazee wetu, hivi ndo walivyokuwa wazee wetu. Hasa usawa si vile wazee wanavyosema ama wanavyofanya. Usawa ni vile Mwenyezi Mungu anavyotaka. Narudia tena, usawa si vile wazee wanavyosema ama wanavyofanya. Usawa ni vile Mwenyezi Mungu anavyotaka. Na hawa vijana walikuwa ni wenye kutajwa katika Qur'ani na kisa chao imebakia na tunasomea kwa sababu walisimama na usawa, wala hawakuangalia hawa ni wazee wetu. Na tusifahamiane kimakosa, la, Allah na mtume wake wametupatia mwongozo, wazee huheshimiwa. Mtu yote ambaye amekushinda umri afanye nini? Wamheshimu. Lakini kule kuwaheshimu isikupelekee mpaka wanapokuwa katika makosa bado unasimama nao, la. Heshima ni kitu na haki ni jambo lingine. Hasa Allah asema innahum fityatun idha wal fityatu ila al-kahf, hawa vijana walipoingia katika pango, faqalu, hapa ndo kuna siri. Siri ni gani? Siku ukimchagua Allah ukamtanguliza Allah, wahitaji usaidizi wake na wahitaji Mwenyezi Mungu akushike mkono. Just because umekuwa ni mwenye kuchagua haki haimaanishi kwamba utadumu katika haki. Hapo wataka umnyenyekee Mwenyezi Mungu. Faqalu, wakasema, Rabbana, ewe Mola wetu mlezi wetu, atina, tupe, min ladunka rahma, tupe rahma inayotoka kutoka kwako. Usitupe ati rahma kwa sababu sisi tumesacrifice. That is good, but sisi tunataka utupate rahma inatoka kwako, it not because we deserve it. Si ati kwamba tustahiki, lakini tunataka wewe utupate rahma kwa sababu wewe ni mwingi wa rahma. Sijui kama tuelewana. Sasa hapo dua inapatikana na alghurur inatoka, alujub. Kwa nini? Kwa sababu siku ukijiona ya kwamba wastahiki rahma ya Mwenyezi Mungu, you deserve it, mimi nimeacha hii na hii kwa ajili ya Allah, bila unyenyekevu itaingia maradhi katika nafsi yako inayojulikana kama alujub, kujiona. Mimi nani kama mimi, mimi nimeacha hii, nimeacha hii. La, umeacha kwa taufiki Allah. Umeacha kwa taufiki ya nani? Ya Allah. Umeacha njia mbaya kwa taufiki ya Allah. Hasa siku ukishikamana na kamba ya Mwenyezi Mungu, mimi nimeacha riba, mimi sichukui riba, mimi sichukui, sinywi pombe, mimi situmii tena madawa ya kulevya, mimi nimeongoka, nimeacha ukafiri. Naam, umeacha, lakini muombe Allah kushike mkono. Muombe Allah kushike mkono. Wakasema rabbana atina min ladunka rahma, e Mola tupe wewe rahma yako, wahayyi lana min amrina rashada, na utunyoshe utuongozee mambo yetu tupate kuongoka. Alrashada huwa alihtidai wadaimumati alayhi walistiqama. Arrashada ni kwamba Mwenyezi Mungu akuongoze na akuweke hapo hapo usipinde. Hiyo ndio maana rashada. Na hii ni katika dua nzuri waweza kuomba katika maisha yako. Kila unapofanya uamuzi ambaye ni muhimu katika maisha yako, rudia dua hii ukisema rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Dua ajib, beautiful dua. Rabbana, e Mola wetu mlezi wetu, atina, tupe, min ladunka, kutoka kwako, tupe rahma zako, tupe rahma zako, wahayyi lana, na utusahalishie, utunyoshe, utuongozee mambo, na utuongozee mambo yetu. Wahayyi lana min amrina, mambo yetu utunyoshe, utuongozee, rashada, tena tuwe katika njia ya sawa bila kutoka hata kidogo, hata mara moja, tubakie hapo hapo. Na dua hii Allah alikubali kwa ashabul kahf ama hakukubali? Alikubali. Allah aliwashukishia rahma zake, akawaletea utulivu, akawahifadhi, akawajalia wabakie katika hiyo njia mpaka siku walipokufa. Na sisi Allah tujalie hivyo. Allah asema madamu waliomba dua hiyo kwamba wataka rahma za Mwenyezi Mungu na wataka kuongozwa na wataka wabakie katika njia iliyokuwa sawa, fadarabna ala adhanihim, Allah asema tukaziba masikizi yao. Na hii ni faida kwa mtu yoyote ambaye anayetaka kulala. Watu wengi wakiamka wanaamka kwa ajili ya nini? Kwa sababu ya sauti. Umeka alarm, alarm ndio imekuamsha, sio? Hasa ulama wakasema mwenye kutafuta usingizi uliokuwa sawa, usingizi uliokuwa nzito, akae mbali na sehemu ambapo pana fujo. Ukitaka ulale vizuri, kaa sehemu ambapo hakuna fujo, ili masikizo yako yawe yenye kutulia. Allah sema fadarabna ala adhanihim. Ili mtu kupata usingizi mzuri, hivi sasa wanasayansi wamesema katika sababu ya kutibu maradhi ya kukosa usingizi, insomnia, ni mtu kukuja na noise cancellation. Moja noise cancellation, sio? Mwachukua zile headphones wasikiza, mwingine asha sauti ya mvua, mwingine sauti ya Quran. Yani noise cancellation, husikii kitu nje. Na wengine waziba macho, na wengine wafikinika masikio. Moja katika wili, kitu gani itakusaidia upate usingizi haraka? Ni ukishaziba macho, ukishaziba masikio, macho yatafungika. Waweza kukaa pale wote ufanye hivi na kuna fujo, utalala. Sasa hivi viungo viwili, macho na masikizi, yote yana muhimu, lakini ili upate usingizi wa kisawasawa, ziba masikio.
Itakusaidia upate usingizi haraka. Yaani usingizi ulikuwa mzito. Na hivi ndo shetani hufanya. Na hivi ndo shetani hufanya. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipoeleza kwa nini baadhi ya watu wanapitwa na salatu al-fajr, akaeleza sallallahu alayhi wasallam, dhalika rajul bala ash-shaytanu fi udhuni, huyu ni mtu ambaye shetani amekojoa katika masikio yake. Mtu yote ambaye hamki salatu al-fajr, shetani amekojoa katika masikio yake. Shetani yajua kiungo muhimu yenye kukufanya uamke ni masikio. Sasa yeye atakusudia masikio, na hii ni kuonesha kwamba dini yetu ni dini ya haq. Ayuha almu'min, fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada, wakakaa katika mipango miaka tena mrefu, miaka mingi sana, na tutakuja tutaeleza ni muda gani. Kumalizia, Allah asema thumma ba'athnahum, kisha tukawafufua. Kwa nini Allah asema kwamba amewafufua ili hali wao walikuwa wamelala tu? Kwa sababu usingizi ni aina ya mauti. Allah alipoisifu Qur'ani usingizi asema wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Allah ni yeye ndo anaowafisha usiku. Sasa wakaita an-naum mautu sughra, usingizi ni mauti iliyokuwa ndogo, ni aina ya kifo. Ndio maana mtu akifa, afwan, ndio maana mtu akilala akiwa ndani ya usingizi haandikiwi dhambi, haandikiwi dhambi. Na malaika wameamrisha wanyanyue mkono wao wasiandike anything, kitu chochote akifanya katika hali ya usingizi halaumiwi wala hafanyiwi hisabu. Kuna baadhi ya watu huenuka wakatembea wakafungwa friji wakafanya ili hali wanalala, wakarudi kitandani. Mshawahi kusikia sleepwalking, sio? Hasa Allah ameamrisha malaika wake, mtu akiwa katika usingizi msiandike kitu, don't write anything, hana dhambi. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema rufi'a alqalamu an thalath, watu watatu kalamu imenyanyuliwa, malaika wameamrishwa msiandike lolote atakalolifanya katika makosa. Moja katika hayo akataja annaimu hatta yastayqidh, aliyelala mpaka wakati atakapofanya nini? Atakapoamka. Hasa hii ni aina ya mauti, mtu hajijui. Na ndio maana tukilala tunasema bismika Allahumma amutu wa ahya, kwa jina lako Allah mimi naingia mauti nafa, na kwa jina lako nitainuka. Na ukienuka kutoka usingizi wasemaje? Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Na mhimidi Mwenyezi Mungu ambaye alinipatia uhai baada ya kunifisha. Hasa ndio maana Mwenyezi Mungu asema thumma ba'athna, Allah asema tumewafufua, bimaana tuliwaamsha kutoka usingizi. Thumma ba'athnahum lina'lama ayyul hizbaini ahsa lima labithu amada. Allah asema tukawafufua ili ipate kujulikana katika makundi walikuwa wakishindana, hawa walilala muda fulani, hawa walilala muda fulani. Allah akasema nimewaletea kisa yao mujue wamelala muda gani na ni nani ambao waliopata jawabu ilikuwa sawa. Lakini Allah asema haya madogo, msiangalie haya, kuna maajabu zaidi ya hapo. Sasa hawa vijana walipolala wakakaa pale wakajificha ndani ya pango, kuna namna Allah aliwahifadhi ili mwili wao usiliwe na mchanga. Kwa nini mtu ikiwa amezikwa miaka 100, miaka 100, nyama yote inaisha, inabakia mifupa mpaka mifupa inalika, yabakia mfupa mdogo. Lakini hawa walikaa juu ya mchanga kwa miaka 300. Kuna njia Allah aliwahifadhi. Tutakuja kujua darasa inayokuja inshallah.
Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Na naomba leo mujifundishe hii dua, rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Rudieni tena, rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Hii dua ni muhimu katika maisha yako. Siku yoyote wachukua hatua muhimu katika maisha yako, a major decision, na waogopa na hujui mbele usoni utakutana na nini, hii ndo siri yako. Muombe Allah, rabbana, e Mola wetu, atina min ladunka rahma, tupe rahma zako, wahayyi lana, na utusahilishie, utunyoshe, min amrina, mambo yetu tunyoshe, tutengenezee, rashada, tena yawe sawa na tuwe sawa na tuwe katika njia iliyokuwa sawa bila hata kuteleza, tubakie hapo hapo. Dua ajib, sio? Na Mwenyezi Mungu aliitikia dua zao, na sisi pia Allah atuitikie dua zetu, na sisi pia tuomba dua yetu, asema rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada, rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada, rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.